Msiba umeisha na nafikiri Mzee Lowassa amezikwa kwa heshima, lakini jambo la msingi zaidi ambalo limekuwa la maana ni kwamba angalau chama chetu ambacho alikitumikia kama mjumbe wa kamati kuu na kama mgombea urais, angalau leo kwa mara ya leo angalau wameweza kutupa nafasi ya kutoa salamu, japokuwa kidogo kulikuwa kuna mkakati kwa sababu mwenyekiti alivyokuwa anavyoitwa upande wa ndugu na taju kwa mwenyekiti wa chama ambacho Lowassa aligombania nafasi ya urais, na ile historia hata kwa serikali kutokuwepo ni jambo ambalo sio sawa. Ninafikiri nimemsikia rais alichokiongea. CCM wajifunze kwa maneno aliyosema rais, kwamba ukweli useme ukweli, kwamba Lowassa amekuwa mtumishi wa chama chetu, amekuwa mgombea urais wa chama chetu, tumefanya naye kazi, lakini hajatajwa popote katika taarifa ama wasifu wa serikali, na ni mbaya sana. Hii ni hofu ambayo inapaswa kukemewa. Hii ni hofu ambayo inapaswa kukemewa, na maana yake ni kwamba ingekuwa mwenyekiti asingepata nafasi ambayo imepatikana vile vile kwa jitihada kubwa sana, pengine hichi kilichotokea leo kisingetokea. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba mwenyekiti ameweka historia vizuri na wanachama wetu popote, na umeona kwamba baada ya mwenyekiti Mbowe kuweka historia vizuri, uliona kwamba mpaka maaskofu walipiga makofi. Sikumuona Malasusa kama alipiga, lakini niliona maaskofu wengi wamepiga makofi. Mimi nimeshinda ubunge mwaka 2010. Mheshimiwa Lowassa alikuwa anampigia kampeni Batilda. Tulimshinda Sioi Mheshimiwa Lowassa akiwa against na sisi. Ila mimi namkumbuka kwa sababu moja tu, watoto wake wote ni marafiki zangu. Fred kuna wakati fulani nimefanya naye biashara. Hii familia ni marafiki zangu. Sikuja tu hapa kwa sababu kwamba amefanya kazi na chama chetu, lakini nimekuja vile vile kwa niaba ya familia, kwa sababu watoto hao ni marafiki zangu. Bobu ni rafiki yangu, Fred ni rafiki yangu, Pamela ni rafiki yangu. Lakini vile vile uchaguzi wa 2015 Lowassa amechangia, amekuwa na mchango mkubwa sana katika chama chetu. Influence yake, marafiki aliyokuja nao wale Friends of Lowassa, itakuwa ni ujinga kwa mtu yoyote wa chama chetu kusema kwamba akuja na influence ya kujenga chama. Alikuja na influence kubwa, na hata alivyoondoka bado alituachia wanachama wengi na wengine waliamua kuondoka.